Inaona una misimamo, itapitia kwa mumeo au itapitia kwa mkeo au itapitia kwa watoto wako au itapitia kwa marafiki. Watakwenda kana kwamba si jambo linakuja kwako, kana kwamba si jambo linakuja kuathiri maisha yako. Wanatafuta mpenyo kwa njia ya mbali sana. Sasa huyu mama amemsemesha Yusufu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hii mara nyingine akamdanganya. Akafanya usafi kwenye chumba chake. Amia kasafishe kule. Sasa simfanya kazi kwenye hiyo familia, ukitumwa si utafanya? Kijana wa watu kaenda chumbani, sijui alikuwa anafagia, mimi sijui. Shwe, shwe, shwe. Anashangaa mtu anakuja. Mama nini tena? Anaendelea. Unajua kujisahau ni rahisi kwa sababu wewe huna wazo. Lakini ile madhabahu ina lengo. Anashangaa mama. Ha! Amemkamata. Anasema leo lazima ulale nami leo. Na yuko chumbani kwa huyo mama. Alienda kufanya nini? Kufanya usafi. Kwa kizazi hiki kinasema, sasa nitafanyeje? Bwana wewe mwenyewe umeona. Bwana wewe mwenyewe umeona. Na huku unashindana na madhabahu na unasema Bwana wewe mwenyewe umeona. Yusufu Biblia inasema akapambana na yule mama, mama alimshika kweli kweli. Aliona bora avue nguo aliyovaa. Na tufahamu kwamba Yusufu ni mtu ambaye baba yake tangu zamani alikuwa anamshonea nini? Kanzu. Mpaka uvue kanzu ni umepambana eti. Akavua akamwachia nguo. Yeye akakimbia. Anatoka nje, mama akapiga kelele na bakwa, na yuko chumbani kwake. Na Yusufu anakimbia kutoka chumbani huko. Nani ataelewa? Utaelezaje? Swali watakuuliza, uliendaje chumbani kwa mwanamke kufanya nini? Kama ulikuwa kweli ubaki. Yusufu akasema bora jela ya kimwili kuliko jela ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakamatwa, mwanaume amekuja, mume wa huyu mwanamke Potifa amekuja. Anaambiwa mke wako alikuwa anataka kubakwa na Yusufu. Kwani anakumbuka hata mema aliyotendewa na Yusufu. Chezea mke wewe, wivu kwa. Mwanaume akajiongeza kwenye akili akasema nimempa na kazi, nimempa kusimamia miradi, anaenda kuchezea mke wangu, kamata gerezani. Yusufu hata hakujitetea. Kaenda gerezani. Lakini yuko salama. Pamoja na kwenda gerezani yuko Mungu akajitokeza kule kumuinua tena Yusufu na kumpeleka mahali pa utukufu zaidi baada ya kushinda madhabahu ya familia. Kwa upande huu aliyeshinda madhabahu ya familia ni Yusufu. Na ndo maana Yusufu ni mtoto mdogo. Ukisoma Biblia ilipokuwa inabarikiwa baraka za hawa watu, zilipokuwa zinabarikiwa baraka za hawa watu, kwanza kuanzia kwa baba zao. Isaka alipokuwa anawabariki watoto wake aligeuza mikono. Si tunafahamu? Kwa nini aligeuza? Maana mkono wa kuume ulipaswa uwe kwa mtoto wake wa kwanza, na mtoto wake wa kwanza ni Esau. Mtoto wa pili ni Yakobo. Yakobo akapewa baraka za kiume, Esau akapewa baraka za mkono wa kushoto. Na wakamkosoa hata walipoenda hao watoto wakamkosoa kwamba hapana, yafaa huyu ndo achukue baraka za kiume. Akasema najua. Alipowabariki, na kitendo hicho hicho alikifanya kwa wajukuu zake ambaye ni Yusufu na mwenzake. Yusufu akachukua baraka za mkono wa kulia, na hakupaswa achukue hizo baraka za mkono wa kulia kwa sababu yeye ni mtoto mdogo. Kumbuka kwamba Yusufu amezaliwa baadaye sana. Itakiwa hawa hapa uzao huo huko ndio uchukue mkono wa kulia, yeye achukue wa kushoto. Lakini babu yake kwa kuwa alikuwa anaona mbele kwamba neema ya Mungu inatembea kwenye uzao huu. Kwa nini alibarikiwa Yakobo? Alijua Yakobo ndiye atakayemzaa Yusufu. Na kwa nini Yusufu baadaye alipozaliwa naye akapewa hizo baraka? Hata ukisoma kwenye Biblia uzione baraka za Yusufu na uzione baraka za Ruben, ni vitu viwili tofauti kabisa. Baraka za Yuda ni kitu tofauti kabisa. Hawa wamepewa baraka za utumwa.
Huyu amepewa baraka za utawala. Madhabahu ya familia. Kila familia ina roho ya kwake, na ili uijue, ndio maana nimekuandikia tabia chache hapa za hizo madhabahu. Nimesema tabia ya kwanza ya madhabahu za familia, tabia ya kuwafunga wana familia. Kunakuwa na vifungo kwa wana familia vya kiuchumi, kiafya, kielimu, kimahusiano, uzao, imani, maendeleo na kadhalika. Sasa kila mmoja anatakiwa awe anapiga picha kwao, na kama umeolewa na kwa mwenza wako unapiga picha, jambo gani halikomi kwenu, lilikuwepo. Hata kama wewe ukuweko, unasimuliwa kwamba huyu anapenda wanawake kama babu yake, anapenda wanawake kama, na huyo babu yake ni kizazi kila alikufaga, lakini madhabahu ya familia inaendeleza kwa huyu. Nakuta ni katoto darasa la 4, na kakipita tu kanaambia wewe utakuwa mke wangu, wewe lazima nikuoe wewe. Mabinti mitaani wana shida, wanasema toka hapo muoe nani? Anasema nitakuoa wewe. Kako la pili la tatu. Alafu mama anacheka, baba anacheka. Hiyo ni madhabahu. Huyo mtoto hatashikika baadaye. Lazima mtu asimame kuvunja hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni madhabahu. Umefungwa nini? Mahusiano kwenye ukoo wenu yakoje? Mkiingia kwenye mahusiano, ukianza kuchunguza mahusiano, ninapozungumzia mahusiano ninamaanisha ndoa za ukoo wenu zikoje? Je, mnaolewa? Je, mnaoa? Je, mnadumu kwenye ndoa? Vizazi, fuatilia. Fuatilia. Alafu ikifika mahali unasema enough, it is enough. Mimi lazima nivunje. Siwezi kubeba ile laana. Yuko Mungu. Lakini wakati unasema hivyo lazima uvunje. Ziko kanuni. Uwe na nguvu. Na nguvu utaitoa wapi? Lazima pawe na madhabahu sahihi. Ukipigana peke yako ni rahisi kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Sikiliza. Daudi mwenyewe tunayemuona alikuwa mpiga vita baadaye. Daudi ukoo wake ukifuatilia kuna watu kufa kabla ya wakati. Na yeye alianza kuwindwa au wawe na nani? Na Sauli, si ndio? Si tunafahamu? Baada ya kuona vita vimemlemea alikimbilia kwa nani? Kwa Samueli ambaye ni baba yake wa kiroho, ili apate nguvu ya kushindana na mfalme. Sasa uwezo ukaenda kuzishinda falme za ukoo wako na uko peke yako, lazima iweko madhabahu. Na ndio maana madhabahu zenye nguvu zinapingwa. Kwa nini? Maana wana wa hizo madhabahu wana uwezo wa kuvunja madhabahu za ukoo wao. Nini? Katika ulimwengu wa roho, wewe unapopigana na madhabahu yako ya ukoo wako, na madhabahu ya Mungu inapigana, na kuhani au mchungaji au kiongozi wa madhabahu hiyo na anapigana. Kwa hiyo pale ziko nafsi ngapi? Tatu. Kuna madhabahu kama madhabahu, kuna wewe mwenyewe, kuna nafsi ya baba yako wa kiroho. Vyote vimekukumbatia kuhakikisha unapigana vema. Hata zile falme zikikupiga, una uwezo wa kutetewa baadaye na huyu. Okay. Jumanne tulisoma kidogo habari ya Gideon. Sawa? Alitumwa kuvunja madhabahu ya baba yake. Nyuma yake alikuweko Mungu mwenye nguvu. Tunaenda pamoja? Lakini walipotaka kumuua Gideon, baba yake akasimama. Ingawa ni baba wa kimwili, lakini pale ni picha ya kukuonyesha nguvu ya baba wa kiroho. Ndio anayepaswa kusimama. Unapoharibu madhabahu ya ukoo wako, wanakuja kukuua, lazima baba wa kiroho asimame. Na sio lazima aseme nitasimama. Mbingu zimeseti hayo mambo yako automatically, yako hivyo.
Ndio maana unaweza ukawa unaota ndoto huko vitani, mtu akaja akakusaidia, au ukamwona baba anakuja kukusaidia. Siku zote nilisema hivi, kama unapigana vita vya kiroho vinakulemea, umeniita hata nije nikusaidie, ujaona nimekuja, una shida na madhabahu. Umeelewa hilo neno? Una shida na madhabahu, hujajiconnect kabisa kwenye madhabahu. Maana hiyo iko automatically. Ukisema tu nafsi ya baba yangu inisaidie, baba nisaidie, au wana wa madhabahu nisaidie, lazima mmoja utamuona amekuja. Hiyo inamaanisha kwamba umekubalika kwenye hiyo madhabahu na mahusiano. Hivi tunaenda pamoja? Mahusiano yako ndo yanaovuta nafsi za watu kwenye ulimwengu wa roho. Yaani manake wewe ukikubali madhabahu na madhabahu inaukubali wewe. Lakini anayetangulia ni wewe. Madhabahu yenyewe inajitegemea, iko sawa. Wewe ukiendea madhabahu, ukiikubali kwa moyo wako wote, siku ukawa kwenye tabu yoyote, utawaona watu wa madhabahu hiyo pamoja na wewe. Usipomuona baba wa madhabahu, utawaona wana wa madhabahu hiyo. Iko hivyo, ni Mungu amefanya. Kwa hiyo sio maarifa yangu, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Sasa kwa kuwa hatuna mafundisho ya kutosha, wengine wanafikiri ukiniona kwenye ulimwengu wa roho, unasema kwa nini nimuote? Kwa nini nimuone? Takuwa kweli ni mshirikina yule mtu. Huo ni ushirikina nao. Sasa ushirikina umeenda mbali. Sasa unataka waone babu zako waliokufa zamani. Si asante Mungu anakuletea mtu wa kukushindia vita. Je, alipokuja alikufanyia nini? Na lazima ukiwa dhaifu kiroho pia kuna hatari ya maadui kuvaa sura ya wana wa madhabahu kuja kwako. Hiyo hatari iko pia. Kwa hiyo utapambanua kulingana na matendo yaliyofanyika, ndio utajua hawa ni wana wa madhabahu kweli au ni adui. Ukiona umemuona mwana wa madhabahu amekuja huko, unaota ndoto huko vitani, amekuja na kupiga wewe, sio mwana wa madhabahu. Au unaona baba wa madhabahu kama mimi, kwani umeniona nimekuja, unapigwa afu na mimi nakushika shingo na kukandamiza, sio mimi. Kemea, sema rudi kwenye sura yako, atarudi kwenye sura yako. Na mpaka amejifanya hivyo ni nguvu yako kidogo ya maombi. Lazima atakaye kuja mwana wa madhabahu atakuja kukusaidia, kukuvusha. Mara nyingi mimi watu wengi Mungu amenifanya huwa siwasaidiagi sana. Huwa naweza kuja tu nikaweka hivi mikono. Si kama kuna mtu awahi kuniona nikiwa. Unajua kwa nini? Niliomba mwenyewe. Nikasema Mungu, naomba watoto wako wakue. Nikiwa mimi nafanya kila kitu watakuwa wachanga siku zote. Ila nitume nikiwepo watiwe nguvu. Hata kama ulikuwa unashindwa vita, nikija hata nisipopigana vita utashinda.
Amina.
Na ukiona nimepigana manake na kuonyesha vita aina ya vita tunavyopigana. Siku moja nani Nirawi Martin alinichekesha, alisema alikuwa anapigana na jeshi kubwa afa na kakisu. Kwa anachoma huyu, anachoma huyu, anakuta tu wengi wako. Afa akaniona mimi nimekuja. Yanahangaika kutafuta waue na nini? Mimi upanga mmoja tu unaangamiza zaidi ya maelfu. Ile Mungu alikuwa anamuonyesha nini? Omba maombi ya kubadilisha silaha. Kwa utatumia kisu mpaka lini na wewe ni jemedari wa vita? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui wewe unatumia nini? Pengine una manati. Kwenye ulimwengu wa roho una manati. Pako karenge ndi. Unasema haya yanafanya kazi, Daudi alimpiga Goliati. Wewe beba silaha kali. Na kwenye ulimwengu wa roho unataka wewe kuwa aina fulani ya mtu. Ndio maana nawaombea roho ya vita. Nimefika kote huko, najaribu kukueleza madhabahu unapopambana nayo usikurupukie. Hakikisha namba moja umeamua kwanza kusimama upande wa Mungu. Maana kama hujaamua itakuua. Ni ukweli hapo, nisikufiche. Itakuua. Kwa nini? Ukishambulia itakushambulia mno na una kinga. Na yenyewe haikushambulii ili kujeruhi, na kushambulia ili ikuue.
Maana wewe ni tatizo. Maana wewe utawakomboa na wengine wengi kwenye hiyo familia. Kwa hiyo ili wengine wabaki kuwa chini ya madhabahu ya familia, wewe ufe. Ndivyo wanavyofanya. Kwa ndo maana lazima uamue kutoka ndani ya moyo wako. Uwe na nguvu, uwe na baba sahihi na madhabahu sahihi. Namba 3 niliandika uwe na nini? Niangalia hayo mambo niliyokuwekea. Uwe jitenge mbali na madhabahu ile ya familia. Manake mila zile za kifamilia, tabia zile za kifamilia, jitenge mbali. Ukiona wote waliolewa bila ndoa, wewe unasema hapana, lazima nifunge ndoa. Sawa? Wote waliachika kwenye ndoa kwa sababu ya majaribu na nini na nini. Wewe kwa kuwa unataka kupambana na hiyo familia, unasema hata kama ndoa haijaeleweka bado itanyoka tu, siachike. Ndio maana ya kujitenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kufanya nini? 4. Simamisha sadaka ya agano na ukombozi wa familia. Jumanne tulisoma pale, na sio pale tu, tumesoma sehemu nyingi ambazo watu walipokwenda kuvunja madhabahu zao za familia zao walitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa nini? Sadaka. Sadaka ambazo ziliposimama zikasimama hakika. Gideon anaambiwa ili uvunje madhabahu ya Baali inayoabudiwa na baba zako, lazima utoe ng'ombe wa kwanza, utoe na ng'ombe wa pili. Akasimamisha sadaka ya ng'ombe wa kwanza, akasimamisha sadaka ya ng'ombe wa pili.